Mtaala ulioboreshwa utaleta mapinduzi katika kilimo pia biashara na sayansi.
Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tarehe 9 Januari 2024, wataalamu wa elimu kupitia wilaya ya Nyamagana, shule ya Nyamarango, wameweza kabisa kukaa kikao kwa ajili ya kujadili mtaala mpya ambao wataweza kabisa kuwafundisha watoto ambao sasa wanatarajia kufundishwa na kukomea madarasa 6.
Mtaala ulioboreshwa utaleta mapinduzi katika kilimo pia biashara na sayansi. Sisi tumeupokea mtaala ulioboreshwa, elimu kuzingatia, masomo kufuatilia, vipindi kuhudhuria, ahadi twawapatia, elimu ni kitu bora, kufaulu ni lazima. Asante Mama Samia kwa mtaala ulioboreshwa awali hadi la sita, kweli tumefurahia. Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, shukurani zetu kwenu kwa mtaala ulioboreshwa.
Naitwa Mwalimu Kalori Robert Ebambo, ni mdhibiti ubora wa shule wilaya ya Nyamagana. Tupo hapa shule ya msingi Nyamalango kwa ajili ya kusimamia mafunzo ya mtaala ulioboreshwa kwa walimu wa madarasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Ninamshukuru Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuona kwamba kufanyike uboreshaji katika mtaala wetu wa elimu. Huu mtaala wa elimu sasa unaenda kujenga watoto katika hali halisi ya kuwafanya wajitegemee katika maisha yao mara wamalizapo elimu yao. Mtaala huu utaenda kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la sita. Baada ya darasa la sita mtoto atafanya mtihani wa upimaji na kuweza kuingia kidato cha kwanza. Aidha, nimefurahi kuona kwamba walimu wako serious na kile wanachotakiwa kukifanya. Nimpongeze kwa namna ya pekee kabisa afisa elimu kata ya Luchelele, Madamu Vivian Nyambui, kwa kuorganize mafunzo haya. Kwa kweli mafunzo yameenda vizuri. Kila mwalimu anafurahi, wote wanashangilia kuona kwamba mtaala huu unaenda sasa kujenga mtoto wa Tanzania katika maadili ya Tanzania, katika mazingira ya Tanzania. Maana tunategemea kwamba watoto wetu sasa wanapomaliza elimu zao, hata bila kupata ajira serikalini au mashirika binafsi, watakuwa na uwezo wa kujiajiri wao wenyewe. Na shukuru sana walimu kwa moyo wao wa kujitoa, maana wote shule zote saba za kata hii zimefika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na mafunzo haya yanayofanyika hapa shuleni. Mafunzo yatakuwa ni ya siku moja. Tunamshukuru Mungu, ifikapo saa 10 leo jioni mafunzo yatakuwa yamekamilika.
Ama mabadiliko ya sayansi na teknolojia na ndio yamesababisha sana ule ushawishi utokee wa kuomba sana serikali kupunguza umri wa masomo, kwa sababu vitu vingi vinakuwa ni vya kujirudia rudia na mazingira ya sasa hivi yanaenda haraka sana, yanabadilika haraka sana. Ukiangalia vitu ambavyo tulikuwa tunasoma kwa mtaala wa zamani, vingi unaona kabisa vinaachwa kutokana na sayansi na teknolojia. Sasa hivi tunaona matumizi ya kompyuta, matumizi ya hizi kama sisi tumetoa vishikwambi, namna ya kupata material kwenye internet, matumizi ya internet ni makubwa na ni mazuri. Sasa hii mitaala ambayo tulikuwa nayo ilikuwa imeacha. Sasa kwa sababu imerudishwa kwenye mtaala mpya, wamevijumlisha ili kupunguza marudio marudio. Mtu anasoma kitu darasa la 4 anakuja kusoma tena darasa la 6 kile kile. Kwa hiyo tumeona ni serikali imeshauriwa sana, si wadau wa elimu tumeshauri sana vitu kuvipunguza.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Vivian Suleiman Nyambui, afisa elimu kata, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Leo hii tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 tuko katika mafunzo ya uboreshaji wa mtaala awali Na shule za msingi. Kwa kweli mafunzo haya yameenda vizuri sana. Tunaona kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufanya maboresho makubwa ambayo kwa kuna sera ya mwaka 2019, 2015 na 2016, lakini leo hii tunaishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI kwa kuliona hili. Sisi kata ya Luchelele kama walimu wadhibiti ubora na mimi kama afisa elimu kata tunaunga juhudi hizi, mambo yataenda vizuri katika kuboresha elimu yetu ya Tanzania. Tunashukuru sana,
Okay, labda nini wito wako sasa kwa wazazi kuhusiana na watoto wao kujipanga na mtaala mpya?
asante sana. Wito wangu mimi kama afisa elimu kata kata hii ya Luchelele, naomba sana wazazi wapokee maboresho haya. Kwanza yana faida kubwa sana kwa wanafunzi wetu. Faida hii kubwa, watoto watapata umahiri wa kuelewa, kujitegemea kiuchumi, kijamii, hata kidini. Kwa hiyo mimi nawasihi wazazi wakubaliane na maboresho haya na wayapokee na wahimize wanafunzi waweze kusoma kwa bidii ili masomo yao yaende vizuri, ili tufanye vizuri katika kata yetu. Na tuseme kwamba wamerahisishiwa. Sasa hivi elimu shule ya msingi ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Kazi iendelee, Mama Samia oye!